TV Nuru ya Uislamu inakuletea mwangaza wa dini yako.
Alhamdulillahi ala ni'amihi allati la tuhsa, walhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati al-ula, ilayhi al-mushtaka wa huwa wahdahu sahibu al-amri wa ilayhi al-muntaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ala al-arshi istawa, yasma'u wa yara. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyya al-islam wa sayyid al-anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah ambaye neema zake hazina idadi kwetu sisi wala hesabu, na msifu na tubia kwake Rabbul Izzati wal Jalal, mambo yote hurejeshwa kwake. Mwenyezi Mungu amestawi katika arshi, ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimemfikia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, ndugu zangu waumini, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya. Na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah. Kumcha na kumwogopa Allah ndio usia bora aliotupa Mwenyezi Mungu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Tuliohusia walioko kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Ndugu zangu, mnafahamu ya kuwa tunaishi katika hii ardhi, wala budda min mughadaratiha, na lazima tutaondoka hii ardhi. Wama nailul khuludi bimustata'i, kuishi milele duniani ni kitu ambacho hakikubaliwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Mwenyezi Mungu anasema sijapata kujalia nafsi ije kukaa milele hapa. We Muhammad ukifa au hata ukiuawa vitani, wao ndio watakaa milele, nafsi zote zitaonja kifo. Uislamu ikawa ndio utaratibu huyo Mwenyezi Mungu ameuweka ndani ya ulimwengu, lazima kuondoka ili kukutana na Mola wako. Kwa maana hiyo ikaonekana tusomeshe kitabu Ahkamil Janaiz, kitabu cha hukumu ya jeneza. Mtu akifa kuna vile ambavyo vinahitajika atekelezewe, japokuwa katika nyakati zetu hizi wachache wanavyovitekeleza hivi vitu. Kwa hiyo itakuwa ni aibu na si wema ionekane mzazi wako au baba yako aondoke dunia kisha aondoke na picha nyingine ambayo hakuiacha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kufa tutakufa tu, lakini kufika kwa Mungu na ilhali tuko katika mila, hilo ni jambo lingine. Islamu watukufu, la yakhfa la sharifi ilmikum, hakuna sasa Muislamu hatambue ya kwamba kiumbe wa kwanza alikuja duniani ni Adam alayhi salam, na yeye kupitia kwake ndio tulifunzwa sunna na utaratibu wa jinsi tutakavyozikwa kupitia kwa Adam alayhi salam. Ndugu zangu, Adam aliishi kama jinsi mnavyofahamu. Thumma lamma dana ajaluhu, wakati nyakati zake zinafikia na ajali yake au kifo chake kinamnyemelea, jaahu malakul mautu, jaahu malakul mauti, alikuja malakul mauti. Alipokuja malakul mauti, Hawa Alijificha nyuma ya mgongo wa Adam kwa sababu alimtambua malakul mauti, alimfahamu malakul mauti kazi zake. Na hapa Waislamu, kumfahamu malakul mauti ni kwamba alijua kile ambacho anakuja kukifanya. Akaja kisha akamwambia Adam alayhi salam, na palitokea mazungumzo fulani, na haya mazungumzo yamepatikana katika kitabu Asiratu Mukhtasaru Sira cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, karatasi ya 8. Ndugu zangu Waislamu, haya mazungumzo ni mikataba na ahadi ambazo alizozifanya Adam alayhi salam hapo kabla. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamuumba Adam, masaha ala dhahrihi, aliunyosha mkono wake Rabbul Izzati wal Jalal, aliunyosha mkono wake akaupakusa mgongo wa Adam alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu amethibitisha katika Qur'ani kuwa ana mkono, na amethibitisha katika hadithi kuwa ana mguu, lakini kamwe mkono wake haufanani na mkono wako, kama jinsi hata nyani ana mkono, lakini mkono wa nyani haufanani na mkono wako. Kwa maana hiyo, ukikataa kama Mwenyezi Mungu hana mkono, umeanza kumfananisha Mwenyezi Mungu, ndiyo maana umekataa. Lakini ukisema kuwa Mwenyezi Mungu ana mkono, unaamini vyema ya kuwa mkono wako haufanani na mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amethibitisha hayo katika Qur'ani, bali yadahu mabsutatani, mikono yake miwili inatoa. Na madama amethibitisha kuwa na mikono miwili, na sisi hatuna uwezo wa kukanusha, kwa sababu mwenyewe anasema kuwa ana mkono. Mwenyezi Mungu amesema, amezungumza katika Qur'ani, laisa kamithlihi shay, yeye hafanani na yoyote, wa huwa samiul alim, lakini anasikia na anaona. Hafanani na yoyote, lakini masikio anayo ya kusikia na macho anayo anayoyatumia kuona, lakini kamwe jicho lake halifanani na jicho lako. Lakini ukikataa kama Mwenyezi Mungu hana macho, umeanza kumfananisha, ndiyo maana umekataa. Lakini ukiamini na kutia yakini moja kuwa Mwenyezi Mungu ana macho, basi umejenga itikadi ya kuwa macho yake ni yake mwenyewe, wala yangu hayawezi kumfanana, hayawezi kufanana na macho yake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi binadamu haoni kama namuona? Mwenyezi Mungu amesema jambo kama hili. Ndugu zangu waumini, wakati aliupakusa mgongo wa Adamu alayhi salam, raa Adamu jamia alkainat, Adamu aliona viumbe vyote ambavyo vitakuja ardhini, japo hakuvitambua kwa majina, lakini aliona. Alivyoviona hivi viumbe, akawa ameona fiha nafsun wabis, kuna nafsi inatoa nuru. Akataka kujua man hadha, huyu atakuwa nani? Mwenyezi Mungu akamwambia hadha ibnuka Daud, huyu ni mwanao Daud, Mtume Daud alayhi salam. Akamuuliza Adam kama ataitahu. Adam anamuuliza Allah, atachukua miaka mingapi duniani? Akamwambia 60 ama miaka 60 ndio atakaa duniani. Adam alikuwa na miaka 1000, amepewa miaka 1000. Akamwambia Allah subhanahu wa ta'ala, zidhu ya akramal akramin, mzidishie na wewe ndio mwenye ukarimu zaidi. Mwenyezi Mungu akakubali sharitatan an yakhudha min umrihi, akakubali, lakini kwa sharti achukue katika umri wa Adam aweke kwa Daud. Na hapa Mwenyezi Mungu si kwamba anashindwa kuongeza, hapana, lakini anayatoa mafunzo, na hayo yote mtayapata katika Mukhtasaru Sira, kitabu cha Muhammad ibn Abdul Wahhab, karatasi ya 8. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Adamu, nitaweza kumzidishia ukichukua katika umri wako. Adamu akachukua miaka 40 akampa mwanae Daud. Alivyompa miaka 40, kwa mujibu wa miaka aliyopewa Adamu kutoka 1000 ukichukua miaka 40 imebaki mingapi? 960. Akaishi Adamu alayhi salam. Alivyoishi Adam, thumma jaahu malakul mauti, malakul mauti akaja. Na kwa nini malakul mauti aje, asije malaika mwingine? Waislamu, Abul Fida katika karatasi 71 amezungumza habari za malakul mauti. Mwenyezi Mungu wakati anataka kumuumba Adam, kabla an yakhluqa Adama, kabla hajamuumba, alimtuma Jibrili akachukua udongo.
Jibrili akaja ardhini kuchukua udongo. Alipokuja ardhini kuchukua udongo, fastaadhat al-ardi billah, ardhi ikajikinga kwa Mwenyezi Mungu amweke Jibrili mbali na ardhi. Ardhi ikasema a'udhu billahi minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na wewe. Ambaye atawekwa mbali ni Jibril, awekwe mbali na ardhi. Sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomtuma ardhi ikatamka, ilivyotamka Jibrili akasikia jina la Allah Subhanahu wa Ta'ala limetajwa. Sio jina la kawaida, Allah, a'udhu billahi minka, ametajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akarudi kwa Allah akamwambia Mwenyezi Mungu, akamuuliza wa huwa alamu bil mawdu, na ilhali yeye anajua kile ambacho kilichotendeka. Akamuuliza Jibrili akamwambia laqad istaadhat bik, ardhi imejikinga kwako, nikawa nimeokopa, umetajwa wewe, nikawa nimerudi. Mwenyezi Mungu akamtuma Israfil, nenda ukalete udongo. Nimezungumza haya maneno sio hadithun yudhkar, sio maneno ya kijiweni, yanapatikana katika kitabu Qasasul Anbiya karatasi ya 71. Akawa amemtuma Israfil, nenda ukalete udongo. Israfili akaenda kuleta udongo, ardhi ikatamka tena a'udhu billahi minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na wewe. Aliposikia Allah anatajwa, akarudi kwa Mwenyezi Mungu akamwambia laqad istaadhat bika, ardhi imejikinga kwako Allah, nikachelea nikaokopa. Mwenyezi Mungu akamtuma malakul mauti. Alipomtuma malakul mauti, malakul mauti akenda, alipotaka kuchukua udongo wa ardhi, ardhi ikatamka a'udhu billahi minka, najikinga kwa Mwenyezi Mungu aniweke mbali na wewe. Na malakul mauti akajibu wa a'udhu billahi an alla unafidha amrahu, na mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu kwa kutoka kutekeleza amri yake. Kwa hiyo ardhi imejikinga kwa Allah, Allah amweke mbali malakul mauti, na yeye akajikinga kwa Allah asishindwe kutekeleza amri yake. Akachukua udongo min huna wa hunaka, na hapa ndipo akapata ardhi, akapata kazi ambayo ni qabdu arwahi albashar, kuchukua nafsi za binadamu. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anamtuma kwa Adam alayhi salam, alikuja kufanya kazi moja, qabdu arwahi albashar, kuchukua nafsi za binadamu. Na ningependa tu kuwakumbusha kitu kimoja kabla hatujaanza katika darasa letu la mwanzo, na hii ndiyo tamhid. Ningewakumbusha kuwa mitume duniani, mitume, ili mtu awe mtume lazima afikiwe na mambo sita. Ili mtu awe mtume lazima afikiwe na mambo sita. Jambo la kwanza, yukhayyaru inda mautihi, anapewa khiari wakati wa kufa. Anaambiwa utasubiri leo au kesho, au utakwenda lini. Kwa kila mtume lazima afanyiwe hivyo, na ndio maana mtume khuyira Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alipewa khiari Mtume Muhammad akasema bali rafiqul a'la, namchagua yule ambaye yuko juu. Alichagua kuondoka ile ile siku, wakana yauma al-ithnaini, ilikuwa siku ya Jumatatu. Kwa kila mtume anapewa khiari kabla ya kufa, utasubiri au utakwenda. Na kila mtume yukbaru haithu yamut, anazikwa nafasi alifia. Haijuzu kumzika makaburini na ilhali alifia chumbani. Ndio maana mtume alizikwa chumbani, hakupelekwa makaburini. Alizikwa chumbani, hakupelekwa makaburini kwa sababu alifia wapi? Chumbani, na akazikwa chumbani. Na kila mtume akifa haozi. Walimuuliza mtume, itakuwaje tukuombee dua au tukutolee salamu na ilhali mwili wako umeshaoza? Akasema, inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mungu alikataza ardhi isili miwili ya manabii. Kila mtume lazima achunge mbuzi, na ndiyo maana kila mtume alichungaga mbuzi. Anasema mtume, kuntu araha fi qararita Makka, nilikuwa nachunga mbuzi katika milima ya Makka. Kila mtume lazima apate wahi kutoka mbinguni, na ndiyo maana tuliteremshiwa hii Qur'ani kwa sababu alipata wahi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila mtume Akilala analala kwa jicho, lakini nafsi inafanya kazi, tasbihati na adhkar na nini. Lamma atatka qumil layla istajabta lahu tanamu aynuka amma alqalbu lam yanami wal-laylu tasharuhu bilwahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudin aya tustaqimi. Wakati inateremka aya qumil layla illa qalila, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alilala kwa jicho, lakini nafsi iliendelea inafanya kazi. Kwa hiyo haya ni mambo sita ambayo yanamfanya mtu kupata utume, na hakuna yoyote ambaye anaweza akadai utume bandia kama afiki hajapata mambo sita. Ndio maana utume ulikoma na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mwisho wa manabii, wa mwisho wa mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mambo sita yalimtokea yeye na hayatarudi tena kumtokea mwingine na yakatimia. Mtu anaweza akajitahidi akachunga mbuzi, lakini hawezi kuwa mtume kwa sababu ya kuchunga kwake mbuzi, kwa sababu siku ataondoka lazima apelekwe makaburini. Kwa ndugu zangu Waislamu, Adam alayhi salam jaahu malakul mauti, anakuja malakul mauti anamwambia habari. Adam alayhi salam akasema lamma ba'du, lamma ba'du, bado kabisa, bado kabisa. Alikuja miaka 960, anamwambia tayari miaka yako imefikia. Akasema hapana. Adamu akasahau mikataba na ahadi waliofanyiana yeye na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa ndipo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab akasema fanasiya Adamu wanasiya dhurriyatuhu. Adamu alisahau, na ndio maana na watoto wake wanasahau, ndio maana tunakuaga tunasahau. Wajahada Adamu wajahada dhurriyatuhu, Adamu alikanusha, na ndio maana sisi huaga tunakanusha. Mwenyezi Mungu akapiga picha, akainukulu hii picha katika Qur'ani akisema walaqad ahidna ila adama min qablu fanasi walam najid lahu azma. Tulimwahidi, tuliahidiana, alituahidi, tukaahidiana Adam akasahau yale ambayo aliyoyakubali, akasahau. Walam najid lahu azma, hatukuweza kumchukulia uzito kwa sababu alisahau kile ambacho alikiahidi. Mahalu shahid, kuishi duniani ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa milele. Tutapishana, tutaondoka kwa njia zozote zile, tutaondoka japo tutatofautiana, vifo vitakwenda, sababu zitakwenda zitatofautiana, lakini kuondoka duniani tutaondoka. Kwa madama tutaondoka hapa kwenye uhai wetu tuliishi, tuna hukumu na sheria. Hivyo hivyo na tukifa kuna hukumu ambazo zitatufuata tukiwa tuko katika makaburi. Hivyo tukapendelea kujifunza, je, hivi wakati tunaondoka au kuwashindikiza ndugu zetu kule malaloni huko makaburini, je, tunakuwa tumewatekelezea haki zao au wanakwenda na ilhali tumebeba madeni yao ya kutekeleza? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitutaka tutekeleze haki za wale ambao ni ndugu zetu, hata kama watakuwa wamefanya nini, wamekufa. Lakini kabla ya sisi kuingia katika mada na darsa, lazima tujue kuna mukaddimat, kuna vitu ambavyo ni sababu ya kufa kama magonjwa na nini. Sio lazima kifo kikutokee umeshaumwa, hapana. Lakini mara nyingi watu wenye kufa wanakuwa wamefanya nini? Wanakuwa wameumwa. Na hata wengine wakahesabu kuwa kifo ni ugonjwa kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, habatu sauda, habba sauda daun likulli da, dawaun likulli da. Habba sauda ni dawa ya kila ugonjwa, na kuomba mnifate. Habba sauda ni dawa ya kila ugonjwa illa sam, isipokuwa kifo. Ina maana Mtume Muhammad alikihesabu kifo kuwa ni nini? Ha? Ugonjwa. Fateni maneno ya Mtume, habba sauda dawaun likulli da. Habba sauda ni dawa ya kila ugonjwa illa sam, isipokuwa kifo. Ina maana na kifo kimehesabiwa kuwa ni ugonjwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, hivyo inafaa zaidi watu kujua hukumu za wagonjwa. Mtu akiwa na mgonjwa wake au yeye mwenyewe akiumwa, anasimama upande upi ili apate kujua yeye yumo katika sheria na bado hajatoka. Hapa ndipo Sheikh Muhammad ambaye ni Nasiruddin Al-Albani Akawa amebawib, akaweka mlango wa kwanza kabisa, ma yajibu ala almarid, kile ambacho lazima kifanyike kwa mgonjwa. Akasema ala almarid an yarda biqada'i llah wa bisabri ala qadarihi wa yuhsinu dhanni bi rabbih. Lazima kwa mgonjwa aridhie qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu Waislamu kinatokea biqadari llah wa qada'ihi, kinatokea kwa kadari ya Mwenyezi Mungu na qadaa yake, mipangilio yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu ambacho kinapita duniani hajakipanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakipanga kwa utaratibu anaojua. Wa huwa mudabbirul kaun, yeye ndio anapanga mambo yote ya ulimwengu. Utaumwa, utaondoka, utaumwa, utapona, na unaweza ukafa bila magonjwa. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yajibu ala almarid, lazima kwa mgonjwa aridhie qada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alivyohukumu Allah Subhanahu wa Ta'ala, na asubiri kwa makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zara arabiyan, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimtembelea Mwarabu. Alivyomtembelea Mwarabu, kanuni ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akimfikia mgonjwa anasema la ba'sa tahurun insha Allah, hakuna tatizo, utapona kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utapata tahara, utapata afya. Mwarabu alivyomsikia Mtume kwa uzito wa magonjwa akamwambia humman ashrafat ala alqubur, yani homa imeshanionyesha mlango wa kaburi, kisha unanambia hivyo. Mtume akamwambia idhan fanam, kama umeona hivyo ndivyo hivyo. Mtume anamwambia idhan fanam, kama umeona hivyo ndo hivyo. Mtume alivyotoka famat, akafa ule jamaa, akafa ule jamaa. Lakini ukitazama utagundua kuwa hakuridhia kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amefika akamwambia dua kama kawaida, la ba'sa tahurun insha Allah, hakuna tatizo, utapona kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye akaona kwamba hatopona, na Mtume akamwambia kama unaona hivyo ndio hivyo. Alivyotoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yalbath, hakuchukua muda isipokuwa aliondoka dunia. Kwa hiyo kuna haja ya kila mgonjwa aridhie na kuamini ya kuwa hii ndiyo kadhaa, ndiyo mipangilio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayasbiru ala qadari, na kusubiri pia. Waislamu, sio lazima kila magonjwa yawe na sababu. Kuna watu wanaumwa bila sababu. Nimeona mtoto mdogo sana kutoka Lete ameumwa kansa kwenye jicho, amemtoa jicho. Wallahi wani, kumbe ile kansa iliingia kwenye jicho lingine, yuko anashambuliwa tena na jicho lingine. Wa huwa wallahi radhi, huyo mtoto bado ananyonya, wallahi radhi, bado ananyonya, lakini qadarullah tabaraka wa taala, makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yachague. Sio lazima uwe umemkosea Mungu, sio lazima wewe uwe haujamkosea. Anapopanga kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakiwezi kikakosa kutokea. Mashiatul khaliqil bari wa sanatu wa qudratullah fawqa ash-shakki wat-tuhami, matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kile alichokipanga na uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umepindukia zaidi, umezidi kile ambacho binadamu anaweza kuwa anakifikiria. Kwa hiyo sabru ala qadarillah, kusubiri kwa makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima tujue. Hata kama hujaumwa pia usubiri. Unaweza ukaishi kwa maskini, unaweza ukaishi kwa tajiri, unaweza ukaishi kwa maskini afya nzuri, unaweza ukaishi kwa tajiri magonjwa, unaweza ukaishi kwa mubtala. Vyote Mungu amekupa afya na nini, lakini ulimwengu ukakulani. Unaweza ukaishi vyote Mungu amekupa, lakini familia, mke asikupi amani. Haya yote ni makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rajulun tazawwaja imra'atan, mmoja katika Waislamu alioa mwanamke. Alivyomuoa mwanamke, ule mwanamke akamtazama, wakanat faqiha, alikuwa msomi sana mwanamke, akamtizama akasema maneno haya yafuatayo: fasabran li amri llahi in hana yawmuna wa laysa li amrin hammahu Allahu madfa'u. Mume wangu, subiri kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amepanga kitu chochote lazima kitakuwa. Yani anamwambia kama Mwenyezi Mungu amepanga nikukosee, lazima nikosee. Mwanamume naye alikuwa msomi, akamtizama mke, mbona amenianza mapema?
Nadhani mnaelewa, amemwanza mapema. Yaani anamwambia usioni siku nitakukosea, usifikiria kuwa ni mimi tu, ni makadara ya Mungu yalipangilia hivyo. Mwanamume naye akamwambia saasbiru lilmaqduri ya umma maliki wa alamu anna sabra murru almadhaiqi, nitasubiri kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekadiria, lakini subira ina ladha chungu, sio kila kitu mtu ana uwezo wa kusubiri. Mwanamke akatazama akaona sasa mume wangu ameshajua, nilikuwa nataka kuingiza elimu yangu lakini naona ameshajua. Mume akafika naongeza la pili akamwambia la taktulini bisududi wa bilqila famithluki ya Laila yariqu wa yarhamu, usiniumizi kwa kunipa kisogo na kuninyima mazungumzo, lakini mimi nakuona kuwa wewe una huruma zaidi kuliko wengine. Kwa hiyo usinifanyi mimi ukaijaribu subira yangu, unakaa kimya, mimi nakuzungumzisha unakaa kimya, hapa utakuwa umeniingiza kwenye majaribu, utakuwa umeniingiza kwenye mtihani. Lakini nahisi mke wangu kuwa wewe hutofanya hivyo kwa sababu una huruma na ulimwengu. Kwa hiyo subira inahitajika kwa kila nyanja na kila nafasi inahitajika. Kisha akasema mtunzi wa kitabu, yuhsinu dhanna bi rabbih, na mtu kumdhania vizuri Mola wake. Leo tunaishi katika sisi kuna umaskini, katika sisi kuna urefu, katika sisi kuna ufupi, katika sisi kuna weusi, katika sisi kuna weupe. Hadha wallah, kama una husnu dhanni billah, kama humdhanii Mwenyezi Mungu vizuri, utakuja kuhisi mengine, utakuja kuhisi mengine. Lazima pawe husnu dhanni bi rabbil alamin jalla wa ala, kumdhania Mwenyezi Mungu vizuri. Mwenyezi Mungu amesema wa man yuslim wajhahu lillah wa huwa muhsin, ule ambaye atakuwa na ikhlas, atafanya kitu kwa sababu ya Allah, wa huwa muhsin ay yuhsinu dhanni billah, na akawa na uwezo, akawa anamdhania Mwenyezi Mungu vizuri, huyo ndio atakuwa na mwisho mwema. Huyo ndio atakuwa na mwisho mwema. Kuna haja ya watu kubadilisha maisha na kujua kufanya husni dhanni bi rabbil alamin jalla wa ala. Rawa al-Imam al-Bukhari Muhammad ibn Sirin, rawa Imam al-Bukhari an Muhammad ibn Sirin. Imam al-Bukhari alipokea kisa kutoka kwa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin alikwenda Makka, thumma akhadha yatuf, akawa anafanya tawafu, mnajua haula al-Kaaba, pembezoni mwa al-Kaaba yuko anafanya tawafu, anafanya tawafu. Mtu akifanya tawafu anafanyaga dua, anasoma dua ambazo anazozitaka na kuomba. Kuna wenye kuomba dunia, kuna wenye kuomba akhera, kuna wenye kuomba Mwenyezi Mungu tuponye maradhi yetu. Kila mtu na dua yake kwa lugha ambayo anayoifahamu, ndio utaratibu. Na kuna wengine wanasoma tu Qur'an, kila mtu. Waislamu, Muhammad ibn Sirin akamsikia mtu anaomba hii dua, Allahumma ighfir li wa in kuntu a'lamu annaka lan taghfira li, Mwenyezi Mungu nakuomba unisamee, lakini najua kama huwezi ukanisamee. Katika Tarikhul Kabir Imam al-Bukhari amepokea hichi kisa, Allahumma ighfir li wa in kuntu a'lamu annaka lan taghfira li, Mwenyezi Mungu nisamee, lakini najua kama huwezi ukanisamee. Ndugu zangu Waislamu, Muhammad ibn Sirin kana faqihan, alikuwa ni msomi mkubwa. Akamuuliza, ya hadha ya Abdullah, ma samitu ahadan yadu bimithli dawatika hadhihi, mja wa Allah, mimi toka nizaliwe sijawahi kusikia mtu anaomba dua kama hiyo. Toka nizaliwe sijawahi kusikia binadamu anaomba dua kama hiyo. Akamwambia, dani wa sha'ni ma Allah, niache mimi na Mola wangu, mimi najua kipi ambacho nilifanya. Akamwambia, as'aluka billah, na kuomba kwa jina la Mungu unaambie kipi ulifanya. Kijana akamwambia, kile ambacho nimefanya ni hichi. Nilisikia ishaat, nilisikia uvumi ya kuwa Uthman amewapa utawala familia yake, ndo amejaa katika serikali. Uthman ana makosa mengi anafanyia Uislamu, kiongozi wa Uislamu ambaye ni Uthman. Hapo ni katika utawala wa Uthman ibn Affan. Kwa hiyo kila siku mti wenye hembe ndio upigwa mawe zaidi.